Nimechoka unajua, nimetoka shamba leo kupanda. Nimechoka, niko hoi hapa.
Naona kama umechoka.
Sana. Unajua mpenzi wangu, mimi nimeona niende nikatafute maisha mbele kidogo, nisafiri, nitaenda Dar es Salaam. Na safari yangu hiyo naitarajia kesho.
Lakini baby, sasa mimi hapo unaniachaje?
Ndio. Kukuacha hapa sio hoja kwamba nikuachaje, kwa sababu sasa hivi dunia ni kijiji wanasema. Yaani hata huko nitaka kukua, pamoja nitakuwa mbali na upeo wa macho yako, lakini fikra zangu na hisia zangu zote nitakuwa na kufikiria na kukuwaza wewe.
Lakini baby, utarudi kweli?
Nisirudi sasa kwa nini wakati nimemwacha kisura wangu kama wewe? Alafu nisirudi? Kwanza huko kwenyewe nakaa, lakini fikra zangu zote zitakuwa huku nyumbani. Kwa hiyo yani amini na ukubali tu kwenye hili na uwe na amani kabisa kwamba upo moyoni nami nibaki moyoni mwako.
Sawa baby. Ukienda bwana usikae sana bwana, mimi nitakumisi.
Wala usijali kabisa, na muda wote tutakuwa pamoja.
Sasa bwana, mimi nimepita hapa kuja kukuaga ndugu yangu. Mimi bwana nasafiri naenda Dar es Salaam. Lakini shemeji yako yupo hapo bwana. Umwangalie sana bwana, umfuatilie bwana, shemeji yako hapa anabaki. Unajua nampenda sana.
Hilo halina shida. Yaani usiwaze.
Ndio.
Shemeji mimi nitamwangalia tena na kuhakikishia.
Ndio.
Nitakuwa naye karibu kabisa.
Sio kuwa naye karibu kaka. Kumwangalia bwana.
Aisee poa poa bwana bro, una wivu wewe. Una wivu wa hatari.
Mimi nampenda sana unajua.
Una wivu.
Haya bwana, mimi ngoja nitoke.
Haya bwana, safari njema. Aisee wewe nenda tu.
Mpenzi wangu, nikwambie kitu.
Niambie baby.
Nataka tuende tukapige picha.
Tukapige picha?
Maeneo fulani hivi ya polipoli nini. Si unajua kuna poli fulani liko maeneo hapo mbele. Inaitwa Msegese.
Msegese?
Yeah.
Picha na jua kali hili.
Kwani najua kali hii picha kwani hazipigiki? Jua linahusiana nini na kupiga picha?
Naona jua kali alafu bado jua kali, ngoja lipoe kidogo alafu tena tutaenda. Nini tena? Sikia. Relax kwanza mpenzi wangu. Tutaenda. Ila ngoja jua kidogo lipoe, alafu tena tutaenda. Ila nini? Sikia basi, relax nakuomba. Umefurahi lakini.
Tutaenda kweli?
Tutaenda. Sema nini? Sasa hivi mimi nina njaa. Nenda kaandae msosi, tukila tukishiba tutaenda baadaye, usijali. Tutaenda. Mimi na wewe tena. Relax mama mtu na wewe.
Sawa. Nakuelewa.
Relax.
Bosi.
Sema.
Nimekuita hapa.
Ndio.
Ulipaswa wewe uniite mimi. Kuhusu ule mgao wa ule mzigo. Vipi?
Dogo, naona mwanangu ushaanza kuzingua. Wewe si nilishakwambia pamoja na wenzio?
Nzuri. Hapo pazuri.
Hapo hapo. Hapo tupige picha. Hapo. Kwanza hapo tuchukue. Weka pause. Hapo.
Hapa.
Hapo.
Hapa.
Hapo hapo.
Kwamba mgao wa pesa tutafanya saa 6 za usiku tena baada ya kupiga ile tukio la mwisho. Dogo, mbona umeanza kuleta ubabaifu mwanangu?
Sawa bosi, atakuwa tugawane tukaenjoy. Hasa hadi saa 6 usiku nikifa je?
Nyingine ngoja tuchague.
Wapi tena?
Sina chagua jamani. Kwa hapo pazuri.
Mazingira mazuri. Hapo kwenye kigogo. Hapo sasa unatakiwa relax.
Eti.
Yaani hapo relax.
Mimi nishakwambia kwamba mgao wa pesa ni saa 6 za usiku. Alafu kwanza umeniita polini ukiwa peke yako. Mimi nilijua uko na wenzio. Umeniita saizi polini. Ulikuwa una maana gani? Alafu umesema ikifika saa 6 za usiku unafanya nini?
Nakufa.
Unakufa eh? Poa.
Ya kwanza hiyo, ya pili ngoja nipandishe kidogo hichi kamera. Ya tatu ambaye ni Shabarara, mchezaji wa Simba.
Nasra! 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 Huyo mbona aniitikii? Kuna nini? Kipi kimemsibu?
Ah, Dali mpenzi wangu. Mbona jana umekuja bila taarifa? Kwa nini?
Songa mpenzi wangu. Kuna tatizo kuja kwako jamani?
Ah, tatizo hakuna kusema kweli, ila kupeana taarifa na ni muhimu zaidi unajua. Sasa kwa mfano labda ungekuja alafu mimi usingenikuta ingekuwaje?
Hamna, usijali. Kuna issue nimefuata lakini nitarudi tena mjini.
Issue? Issue gani?
Ah, upaswi kujua lakini pia kuja kwako ni wajibu kwa sababu wewe ni mpenzi wangu.
Ah, sawa, hamna tatizo. Sasa ingia ndani hapo, kuna kile kipaja cha mbala vile. Kakibanike nini ili baadaye usiku tupate nini? Tengeze kamchuzi. Sio jua tena.
Sawa, usijali, nakupenda.
Ah, hata mimi pia nakupenda. Bwana, kitu jeupe hili. Sema nini nikisema niliache ili nitaumbuka kijijini hapa.
Hello. Kwema. Ndugu yangu, vipi sasa kuhusu ule mzigo? Lakini tunakumbuka kwamba tuliagana ni leo. Basi jitahidi sana mzigo leo ufike, maana tunajua mzigo ni wa hatari kidogo. Haya.
Dada, habari?
Safi, kwema.
Kwema. Samahani, naomba kukaa hapa.
Karibu.
Vipi dada, umesafiri?
Hapana kaka, mimi sisafiri.
Samahani dada, unaweza kunipa namba yako?
Hapana kaka, mimi sina simu.
Dada, unaninyima namba kweli?
Bro, nishakwambia mimi sina simu. Sawa? Eh, sina simu.
Ah, poa poa.
Unaenda basi. Mbona unaita giza saa hizi? Ala.
Nasra, unajua siku hizi unanitatiza sana.
Kwa lipi?
Unakumbuka juzi nilikuita na ukanyamazia na kusalimia, hukuitikia. Una shida gani?
Ni mawazo tu rafiki yangu, wala hamna kitu. Ndio maana nimekuita.
Mawazo? Ina maana nataka kuniambia ndo huyo huyo shemeji unayemsubiria tu?
Ni yeye.
Nasra, hebu badilika. Shemeji ameondoka muda gani hapa? Kakuacha hapa kijijini, kaenda huko mjini. Unajua kuna wasichana wangapi huko? Eh? Nasra,
Lakini nina imani kwamba atarudi kwa sababu mimi na yeye tayari tumeshawekeana mpaka viapo. Atarudi.
eti kiapo. Kaondoka lini shemeji hapa? Na laiti kama anakuhitaji wewe, basi angekukumbuka huko kijijini. Ona maisha unayoishi sasa hivi. Mimi nakuonea huruma.
Atarudi. Mimi nina imani atarudi.
Sawa.
Jamani dada.
Wow.
Wow.
Mdogo wangu huyo.
Jamani nimekumisi.
Jamani, nimekumisi pia. Habari za hapa?
Dada. Safi tu za huko.
Huko kwema, endeleaje?
Safi. Dada, kusema kweli mjini kumekupendeza.
Mdogo wangu. Asante na uzuri unachangia.
Vipi mdogo wangu?
Safi
Mbona hauna furaha?
dada. Kweli kuna jambo linanitia huzuni sana. Kuna kijana nampenda sana, na tangia aondoke mpaka sasa ni muda mwingi umepita, sijaona hata meseji wala ujumbe wowote ule kunitumia, na sidhani kama atarudi. Yaani hicho ndio kinafanya mpaka mimi niwe na huzuni dadangu. Nampenda sana kiukweli.
Mdogo wangu, kama kweli anakupenda kwa dhati, basi atarudi. Hebu kuwa na furaha basi, uso wako usiukunje kwa mawazo. Sawa mdogo wangu? Umeona sasa? Sasa mdogo wangu, mimi nimekuja nikusalimie mara moja, lakini kesho naondoka asubuhi.
Dada na wewe mara moja tu umekuja jana jamani. Kesho.
Na kazi za watu mdogo wangu.
Basi sawa.
Sasa nataka unitembeze tembeze hapa mtaani hapa, nisalimiane na majirani, niangalie mazingira ya nyumba ili mimi asubuhi kesho niondoke.
Nitakutembeza, nitakupandisha mpaka kule bondeni kwenye kile kisima, kwa sababu kuna kisima kile kimechimba.
We.
Tutatembea mpaka kwa marafiki zetu wote.
Basi twende.
Basi sawa dada.
Aya, tuondoke. Sema kijijini sasa hivi kumebadilika tofauti na vile nilivyoacha. Hali ya hewa ni nzuri, upepo kama hivi yani. Miwa wenzetu kwanza sasa hivi wenzetu mtaenjoy sana miwa. Baada ya miezi miwili itakuwa sana.
Kwani mjini dada hamna miwa?
Unaitoa wapi? Miwa ya kula haina hata raha mdogo wangu.
Kwa nini?
Sijajua wanapanda wanamwagilia maji ya chumvi au vipi. Yaani sijajua.
Au mtakuwa mna maji ya chooni?
Kwa tunakula maji ya chooni. Hatari. Baada ya miaka miwili hapa, hizi nyumba zote za udongo hizi wenyewe watajenga nyumba za bati, sasa nyumba nzuri. Umeona? Jiji kitakuwa kina mabadiliko makubwa.
Haya dada, tuendelee na safari tuondoke.
Haya, na hata hivyo nimechoka.
Sijui kama miogo maana sielewi. Mary,
Kaka, habari?
safi. Unaenda wapi tena?
Unajua kuangalia angalia mazingira, sio nimetoka mjini tu juzi.
Sawa nafahamu, lakini juzi wewe tumezunguka juzi wewe hapa kijijini bado tujalizika.
Wewe utafuta miogo, leo nimemisi sana miogo.
Sasa sikiliza. Zunguka zunguka ila uwahi kurudi nyumbani, sawa?
Usijali.
Haya.
Bye. Bye. Umeona? Umesikia Tony? Jana yule mdogo wangu Masudi yule aliniambia, bro, bwana mimi kuna mdada mweupe mrefu. Kamuona mtaani anashangaa shangaa tu.
Wewe unamaanisha ni kama huyu au?
Mimi nahisi itakuwa ndio yule, kuna mdada gani mweupe hapa?
Ngoja nimuite, ngoja nimuite, ngoja.
Mimi
We, Mary! Njoo! Huyu hapa anakuja. Sasa akija uulize kama alikuwa yeye au sio yeye, ulivyoniambia.
Mimi mpenzi wangu.
Safi tu. Samahani, naona kama nimekusumbua lakini kulikuwa kuna jambo moja hivi. Wewe jana hakuna sehemu yote ulienda?
Mimi?
Mimi naongea nani? Sasa naongea na wewe Mary.
Hapana mpenzi wangu. Mimi nilikuwa nyumbani.
Kuna kitu ambacho nimesikia sikia kwamba wewe kuna sehemu ulikuwepo umeenda umesimama. Kwa hiyo ndio maana nimekuita hapa ili nipate uhakika kwamba wewe je, kuna sehemu ulienda jana?
Hapana. Au uliniona nimetoka?
Hapana, mimi sijakuona umetoka mpenzi wangu. Nimekuacha nyumbani pale.
Hapana, sikutoka.
Basi sawa, usijali. Basi uende huko uwahi kurudi nyumbani.
Usijali.
Haya bwana. Haya. Umesikia? Hakuna sehemu ambako au wewe umemsikiaje mpenzi wangu?
Hamna kaenda. Hamna, amekataa.
Hakuna sehemu yote aloenda. Wewe umemsikia vibaya huyo mtu. Umesikia? Mpenzi wetu.
Niambie mdogo.
Safi tu dada, sema da. Kwa kweli hapo mwenyewe.
Ah, aisee. Hoja mimi niende ishia hapa.
Basi sawa dada. Ukienda safari njema.
Haya, nao baki salama. Ila sasa acha kuwa na mawazo. Sawa.
Mimi sina mawazo dada, wala usina.
Yaani sitaki je nirudi huko nikute sura yako tena umejikunja kwa sababu ya mawazo. Acha.
Sawa dada, mimi sina tena mawazo.
Haya, takumisi.
Sawa dada, safari njema.
Haya.
Oh. Ah, mpenzi wangu.
Ndio mpenzi wangu.
Naona nilikuwa nasubiiri umeamka mapema leo, umefuafua. Vipi ndio ile safari nini?
Si nikwambia toka jana usiku mpenzi wangu.
Ah, unajua jana bwana nilisahau. Unajua jana jioni tunaniambia hivi nilikuwa na usingizi, na usingizi. Oh, sijasikia hata vizuri.
Ile safari imewadia. Naondoka leo jioni.
Ah, sawa, lakini je, ukienda utakaa utarudi baada ya muda gani?
Nitarudi baada ya wiki.
Sasa mbona wiki mbona siku nyingi sana?
Ni ile issue ndo nafuatilia kwa baada ya wiki narudi.
Sasa wewe wiki yote, wiki yote.
Usijali.
Sasa mimi hapo utaniachana naye. Sawa, haina shida.
Obi mpenzi wangu, hivi unawezaje kuniacha? Hivi nitaishije?
Tangu leo nimekuja na ripoti mpya, yani mpya.
Ripoti gani hiyo tena shemeji?
Aya, jamaa kapiga simu jana.
We.
Kweli kapiga simu kasemaje? Huku haji tena. Harudi, harudi. Kwa hiyo wewe sahau. Na pia kapata mtu mwingine.
Haiwezekani kabisa. Hapana.
Hmm?
Namuamini hawezi kunifanya kitu kama hicho.
Ah, wewe. Ndo kapata mwingine.
Hawezi bwana mimi.
Alafu kwa nini usiachane naye? Eh? Wewe umempa moyo lakini yeye moyo wake kampa mtu mwingine. Lakini mimi hapa nitakupa moyo, nitakupa figo na maini nusu mpaka na utumbo mwembamba wote nakupa, ndio ujue mimi nakupenda kweli.
Siwezi kuwa na wewe shemeji.
Ha, jamani. Nasema bwana mimi naomba yule kule.
Sikutaki wewe, ni shemeji yangu, sikutaki.
Ah, aisee watu wengine, yaani watu nakueleza lakini bado mbishi. Eh? Sasa mbona usemi kama huku hakuna njia?
Umbea tu.
Kumbe wewe.
We vipi? Mbona unavuka barabara bila kuangalia na kupigia honi husikii? Una matatizo gani unavuka barabara bila kuangalia? Eh? Hebu potea hapa, acha ushamba wewe. Watu wengine sijui wakoje. Eh?
Sasa nikajiuliza yule anakutafutia nini? Kwani namba yako wewe hana? Eh? Kwani umemfanya nini kwanza?
Eh. Ah, mimi hamna mtu yote alikuwa ananitafuta. Mimi kutwa mzima niko hapa ofisini, hamna mtu yote aliyokuja bwana.
Wewe jana hujaondoka wewe?
Jana mimi nipo kutwa mzima, muulize mshikaji huyo hapa.
Ah. Oa.
Aliondoka na kudanganya.
Wewe jana hujaondoka wewe?
Nilikuwepo hapa mpaka jioni.
Sasa sikiliza sasa, usiwe mbishi. Yaani jana ulivyoondoka pale pale.
Mshikaji vipi?
Fresh kama kaa.
Shwari vipi? Shwari kama shwari.
Ile ile mwanetu.
Jamani, samanini kidogo bwana, nina shida na mtu wa IT. Maeneo haya hamna mtu wa IT mnayemfahamu wewe?
Mtaalamu huyo hapa.
Huyu. Samahani bwana, tuombe kidogo tuongee.
Oya, dili ndio hilo hapo.
Ongea tu hapa hapa bro.
Oa, ongee kidogo, nina shida kidogo ya
Hilo dili, changamkia dili. Sisi tumekaa maskani tangu asubuhi hamna riziki.
Changamkia issue hiyo. Muda wote.
Riziki ndio hiyo bwana, nenda huko na sisi tupate posho hiyo.
Nasema kuwa makini
Wewe vipi bwana?
Nenda, vitu vingine mnaangalia.
Hakuna cha kuangalia, hiyo ni dili na hiyo ni hela.
Nasema kuwa makini sasa mjini hapa, sema kuwa makini.
Wewe vipi bwana?
Ndio bwana. Bwana, mimi na shida moja hivi. Na kamera hapa. Sasa hii kamera hii mimi hata nikiiwasha hivi siwezi kuiwasha na haiwaki. Sasa ndio maana nikakutafuta wewe, lengo langu nataka unisaidie kujua humu ndani kuna nini. Hii ndio shida ambayo nilifanya nikutafute wewe mwenye taaluma yako uweze kunisaidia kujua.
Ah, hii kamera.
Ndio. Ndio, sasa nikiwasha mimi haiwaki.
Sasa haina shida.
Mimi sijui.
Tuonane baadaye jioni.
Basi poa, jioni nikufuate hapa hapa.
Utanikuta hapa hapa.
Ah, poa.
Poa basi baadaye.
Ah, poa.
Sister G.
Vipi dogo?
Shwari, wapi hiyo?
Niko home hapa dogo.
Ah, sasa jana kuna mshikaji ameokota kamera, sawa?
Eh. Eh.
Sasa kaniletea mimi hapa nimwangalizie mazingira yake. Sasa cha ajabu nakuta kuna klipu zako, alafu sasa hizo klipu zenyewe umeua sasa. Umeua.
Mdogo wangu, fanya ufanyavyo, fanya juu chini, futa hiyo video.
Au sio?
Yaani futa mdogo wangu, yaani hiyo nazika hapo ofisini kwako chapu mwanangu. Nakuja nakupa hela hapo chochote kitu mimi nakutoa mwanangu. Nataka wewe tu unistiri katika hilo balaa hilo.
Haina noma, haina noma. Sema sasa utacheza kiutu uzima hapo, si unajua?
Mimi nakuelewa mdogo wangu, kwani tushapiga shilingi ngapi mdogo wangu?
Basi haina noma. Basi ngoja nifute afu nimbadilishie clip, sawa?
Yaani wewe mwekee video zingine huko kama hii hajaona, lakini video kama unasema ni bongo.
Hajaona.
Futa mwanangu.
Au siwaze, imeisha hiyo.
Yaani wewe cheza karata hapo nzuri, lakini mdogo angalau sio ukaniuza.
Ah, siwezi kukuuza sasa nini.
Eh.
Sema cheza kiutu uzima hapo. Mimi napiga chapu tu hapa nafuta.
Yaani mimi nakuja hapo chapu na nitakurekebishia mazingira yako fulani hivi. Unaelewa dogo?
Haina noma, haina noma, imeisha hiyo.
Dogo bwana usizingue. Unajua mishe zangu zenyewe za hatari hatari.
Basi poa, penyewe ndo nafuta hapa.
Poa, hamna noma.
Hapa ndo na delete eh. Ah, nisha delete tayari.
Yaani mimi nakuja hapo sasa hivi mdogo wangu.
Haina noma basi sister, haina noma.
Poa.
Ah, poa.
Haya.
Ah, da.
Unauzaje?
500.
Vipi shughuli lakini?
Safi.
Hivi dadangu wewe mwenyeji hapa?
Eh.
Dogo vipi?
Fresh sister.
Mimi ndo sasa ndo nimefika hapa. Niambie mazingira vipi?
Ile issue fresh bwana, ile issue fresh.
Vipi kwao umefuta kwenye mashine nini hapo?
Kila kitu nimefuta, ni kila kitu kwenye kamera, kwenye kompyuta vyote nimefuta.
Dogo, sema dogo mwanangu sije ukanichoma.
Ah, mimi shuga issue ngapi mimi tumefanya mbele nishakuchoma.
Haijalishi mwanangu, si unajua tena binadamu tunabadilika.
Usiwaze.
Kuna tukio moja lilitokeaga huku chini huku, kuna mtu aliuawa, alipigwa risasi. Hivi ulilisikia hili tukio?
Hapana, ndo kwanza nalisikia kwako.
Ah. Basi asante dadangu. Chenji yangu hujanipa?
Haya ka
Kwa hiyo
Fanya hivyo sasa.
dogo leo unaanza kuzingua mwanangu. Na mind sana pesa wewe dogo. Sasa sikia, mimi hapa sina kitu mwanangu. Ila kama vipi baadaye?
Ah, sister kuwa serious basi.
Sure.
Fanya kwanza mazingira bwana tuishi bwana.
Baadaye. Kwa mimi na tunagombana?
picha yenyewe inasumbua.
Chenji inasumbua dadangu, sasa ndo naondoka.
Hii hapa.
Haya, asante dada.
Lakini unakumbuka jana nimekuelekezaje?
Mimi naelewa kila kitu mwenyewe mwanangu, kuna mchongo nataka niusikilizie hapa, ila baadaye kama vipi mimi nakurekebishia mwanangu.
Au sio?
Usijali wala nini.
Basi poa. Sema cheza sasa kama mbele.
Poa bwana.
Ah. Sister, unajua leo naishi tena nitakuleta nani? Sawa bwana. Tafanyaje tena? Karibu mwanangu, karibu, njoo kae bro.
Asante, nikae hapa.
Njoo kae hapa, kaa hapo. Kaa hapo.
Asante dogo.
Karibu sana.
Vipi dogo?
Ah, fresh kaka, vipi lakini?
Shwari bwana, shughuli.
Kwema? Ah, fresh, karibu bwana.
Vipi ile issue?
Ah, ile issue bwana nilikamilisha. Lakini hamna kitu kikubwa zaidi nilichokiona zaidi ya mapicha picha ya pasipoti ya mapasipoti. Hayo hapo.
Hamna picha picha nyingine?
Hamna tu.
Ndio.
Kwani wewe hii kamera ni yako mwenyewe au kuna sehemu labda umeiokota?
Hapana, hayo mengine sasa wewe hayakuhusu. Kama umeshakagua na umeona hakuna kitu kingine nini, basi hizo ulizoona tu inatosha, lakini haya mengine hayakuhusu wewe.
Basi sawa bwana. Poa bwana brother.
Asante dogo.
Haya.
Nashukuru sana.
Haya bwana, karibu tena.
Asante.
Haya.
Ehe, yale mazingira vipi sister? Yale mazingira.
Dogo, mbona unaanza kuzingua mwanangu? Hata salamu tunakusalimia wapi?
Sio salama, ndo makubaliano tulokubaliana mimi na wewe.
Makubaliano gani? Shida nini kwani?
Yale mazingira mbona unipi?
Mazingira gani tunafanya mpaka mazingira gani?
Mbona umekaa? Mazingira unanipa unipi? Ah?
Hapo hapo nakuzingua mwanangu.
Ah, sasa unanitisha.
Nitakuzingua mwanangu.
Wewe usinitishe wewe.
Nisije nikakuvunja sura mshamba wewe.
Wewe nini usinitishe?
Angalia, mimi nakuheshimu sana wewe.
Wewe unanitisha. Ah, unanitisha.
Sikutishwa wewe, nenda bwana, una mpya.
Au sio? Mtoto hakika ananitisha. Ah! Kweli nimeamini binadamu akifanikiwa ana mambo zake kwake.
Wewe unanitisha. Unanifuata hadi huko.
Ah.
Wewe dogo, vipi bora mapepe?
Vipi bwana?
Vipi?
Sio mapepe bwana, yani kuna watu wana duniani bwana.
Imekuweje?
Bwana sikiliza, njoo.
Kuna nini?
Kaa hapa.
Sogea huko kidogo basi.
Ah!
Nakaaje? Vipi? Ipo hivi? Ndio.
Kwenye ile kamera yale yote niliyokuambia kuhusu ile kamera ni ya uongo.
Ndio. Ah. Ukweli ni upi sasa?
Ukweli upo hivi.
Ndio.
Kwenye ile kamera bwana kuna video mdada anaua.
Anaua?
Vipi, mbona umeshtuka? Kwani unamjua?
Nisisituke vipi swala la kuua mtu mdogo?
Eh bwana, ukweli ndio huo. Ile klipu anaua.
Sasa we nini kilikufanya unifiche mimi? Okay dogo, ila nakushukuru.
Yaani ukweli ni huo. Kuna kingine?
Kwa hiyo zote umezifuta.
Zote nimefuta. Ndio maana nikakupa kamera. Ila ushahidi ninao.
Unajua nakupongeza sana kwa kuwa mkweli. Naomba unisindikize mimi kidogo hivi tuweze kuongea vizuri kuhusu hili.
We kaka, mbona tunafuatana tena mpaka nyumbani kwangu vipi?
Kwanza mimi hata sijui kama huku ni kwako.
Ila umefikaje hapa?
Mimi nimekuja na wenzangu huko, tumepeleka mzigo wetu ambao sasa kuna mwenzangu mmoja kanielekeza huku, ndio nimekuja kumwangalia. Sasa
Sasa kuleta mbao huko na nyumbani kwangu kuna mhusika vipi? Kwenye migomba nako nafuata nini?
ndio huku alikonielekeza. Sasa nimekuja kwenye nyumba hii na sijui kama nyumba hii wewe ndio unaishi humu.
Kaka sikiza nikwambie, hapa nakaa peke yangu.
Ndio.
Hakuna kijana yote anayekaa zaidi ya kwangu mimi. Sawa? Alafu naomba tusiletane shida. Potea.
Haya.
Potea. Ala. Mbona unataka kuleta matatizo saizi wewe? Yaani kila sehemu unayokanyaga upo. Watu wengine sijui mkoje. Ala.
Oh jamani baby, wow.
Wow, jamani mpenzi wangu.
Jamani.
Upo?
Nipo nimekumisi.
Aisee. Yaani hebu tukae kwanza.
Karibu baby. Jamani.
Asante, maanake sasa mimi ndio nimekuwa mwenyeji. Mambo kama haya ndio nilikuwa nayakosa muda wote, yani nikikaa nafikiria jamani, kipenzi changu huko jamani. Sasa mimi nimekuja huku, ujio wangu ni kitu kimoja tu. Nimekuja mimi kwa ajili ya kukufuata ili kesho tuondoke Dar es Salaam.
Jamani, wow. Asante mpenzi wangu. Jamani, yani nimefurahi yani mpaka sielewi.
Umefurahi? Mbona kama hujafurahi?
Yani sipati picha uko date nitakuwa vipi.
Bwana, kesho tunaondoka wote, mimi nitafurahi sana, yani sana, siku tuko wote nyumbani.
Sawa kipenzi.
Mbona kama hujafurahia?
Nimefurahi baby. Nimefurahi kiukweli.
Ndiyo. Heze, vipi ndugu yangu?
Naam. Ah, safi kabisa rafiki yangu. Umerudi?
Nimerudi bwana. Bwana, mimi nimepata malalamiko kutoka kwa shemeji yako.
Da, karibu. Ha, malalamiko gani tena?
Wakati mimi naondoka nilikwambiaje?
Ah, ulisema nimlinde shemeji.
Sasa ulichokifanya nini sasa?
Nimemlinda.
Umemlinda wakati wewe umemtaka yeye.
Kweli nimemtongoza, lakini
Na nilikwambia sio uwe karibu naye, nilikwambia muangalie.
naomba tu nisamehe bro wangu. Mimi nimekosea.
Baby, samehe bwana.
Baby.
Na yeye binadamu amekosea, nisamehe.
Haya, mimi nimekusamehe. Najua vijana tamaa, lakini nimekusamehe. Ila usirudie tena.
Da, sasa nashukuru sana kama umenisamehe. Shemeji pia naomba unisamehe.
Hamna shida shemeji. Mimi nakusamehe.
Nashukuru sana.
Baby. Nasra.
Abe?
Vipi wewe unalala? Baby? Hujui kama tuna safari leo? Wewe umelala mpaka saa hizi unalala tu. Eh? Kajiandae.
Baby, mimi nishajiandaa mbona tayari hapa ndo nipo tayari.
Wewe umejiandaa lini?
Nimejiandaa tangu jana usiku. Nimewa nazo hizi nguo.
Basi mimi nikahofia kweli, nikasema uanze kujiandaa hapa saa hizi ndo nakuamsha tena, itapita hata nusu saa. Maana nyewe kwa kujiandaa mnachelewaga sana ni kuliko sisi. Basi tuondoke. Kuna nini kingine?
Ngoja nichukue kibegi.
Mimi nilijua bado umelala saa hizi hapa kujiandaa, kumbe maandalizi ulishayafanya. Nikajua tena nyie kujiandaa hapa ningesubiri hata nusu saa. Ah, tuenzetu.
Aya, twende baby.
Safari imeiva. Niambie baby. Karibu sana, hapa ndo nyumbani. Hapa ndo nyumbani. Nimefurahi sana. Nipo na mpenzi wangu sasa nyumbani kwangu. Nimejisikia raha sana.
Asante.
Nimejisikia raha sana kwa mara ya kwanza kuwa na mpenzi wangu nyumbani hapa hapa. Ulikaa siku nyingi kule umevumilia, unanisubiria. Na mimi nilikuwa nikihangaika, lakini muda wote nakufikiria wewe.
Kweli?
Kweli?
Hata mimi nimekukumbuka mpenzi.
Ah, sana. Sister, samahani.
Ni wewe tena?
Ni mimi.
Mbona umekuwa msumbufu sana wewe kaka?
Ungenisikiliza kwanza sister.
Nikusikiliza unalipi la kusikilizwa wewe?
Nisikilize kwanza.
Ehe, unasemaje?
Unajua mimi nimekutafuta pamoja na kuwa nilikupenda sana, lakini kwa kuwa wewe hukunipenda na uko tayari kuwa nami, nimekutafuta ili kukuomba msamaha, tuishe yaishe hayo na tuishi vizuri. Sikufuatilii tena
Saizi unaomba msamaha, lakini kesho utaanza yale yale.
na kuahidi sintokufuatilia tena. Sister, kumbuka hatua moja huongeza nyingine.
Kwenda huko.
Halo dada. Safi tu, shikamoo. Ah, nzuri za kwako? Mi niko poa dada. Alafu tayari mi nishafika tayari nipo da. Nipo kwa mpenzi wangu hapa. Sawa. Ah, kesho. Basi sawa, mi nipo kesho utakapokuja nitakuelekeza utafika dadangu. Aya, poa. Sawa basi baadaye. Aya.
Ah, kuna mdada mmoja endapo kama akija, mbona nyinyi mtafaidi mwanangu. Nyie tupigeni kazi.
Ngoja tuipige haraka haraka nini ufuatilie mchongo mwanangu.
Eh.
Unajua.
Kwa hiyo hapa tufanyeni kazi fasta, tumalize watu tupate hela.
Lakini uhakika kwa mama.
Tangu tumechoka sana na mtoto tufanye kazi.
Ah, baba hiyo si kawaida tu.
Hamna noma mwanangu. Bwana, uhakika lakini.
Umeona?
Ah, bwana mwanangu.
Eh.
Ngoja yule demu yule pale nilikuwa namfuatilia sana yule demu.
Ah, jamaa anapenda mademu huyu jamaa huyu. Oh, baba kopo wewe. Eh, bwana, mwanangu anapenda wanawake yule, kila atakayemwona hivyo.
Taajabu ya Musa sio ajabu ya Firauni.
Cheki mwanangu, unajua unaona kasimama.
Wewe kunipenda mimi?
Mimi nakupenda wewe, angalau unataka
Wewe si nimekataza kutoka kule.
Ah, mwanangu demu katulia kichizi. Mwanangu tufanye kazi, yule jamaa atakuja kufa vibaya yule. Wewe acha twende mwanangu na kazi zetu bwana.
Kazi kazi, lakini
kutoka.
Unachokitaka kwangu mimi kikubwa mno kipi?
Mimi nakufuatilia dadangu kwa sababu nakupenda dadangu.
Sababu kubwa ipi? Mimi sio type yako. Jitazame kwanza wa kunipenda mimi wewe.
Usifanye hivyo. Sikiliza dadangu, sikiliza.
Kaka, tena kuwa makini, koma. Na ukiendelea kunifuatilia nitakuja kusababisha utambie panga, mshenzi mkubwa wewe.
I say.
Hili tukio linaonekana sio la muda mrefu.
Sio la muda mrefu.
Haya matukio yamekuwa mengi sana afande.
Alafu huu kijana si ndo ambaye nilikuelekeza kuwa uweze kumfuatilia?
Ndio huyu.
Imekuwaje sasa?
Ndio afande.
Ndio afande.
Vipi, naona mshafika sehemu ya tukio.
Ndio. Tupo eneo la tukio.
Ni maeneo yapi hayo?
Ni hii barabara ya TANESCO.
Oh, sawa sawa. Ya hapo chini.
Ya hapo chini.
Sawa afande.
Hebu tufanye mpango wa kutoa umwili maana upo sehemu mbaya sana.
Sawa afande. Naagiza askari hapo.
Okay.
Msiondoke, mbaki hapo hapo.
Okay, sawa. Sasa fanya mpango uende barabarani ili uweze kuwaelekeza kuja mahali hapa, maana itakuwa ni tabu sana kuweza kuwaelekeza kwa njia ya simu.
Ndio. Sawa.
Sawa?
Sawa.
Okay, sawa.
Watoto msiogope. Kawaida nani mmeanza kuona saa ngapi hapa? Sasa hivi.
Vipi bebi?
Sawa, vipi?
Safi.
Chukua kitu pale.
Ehe, vipi?
Hii picha huyu ni nani?
Huyu ni dadangu.
Dada?
Mm.
Ni dada yako huyo?
Eh. Eh, dadangu huyu. Vipi, mbona unaniuliza hivyo? Unamjua au ushawahi kumuona?
Hapana, nimeulizia.
Sema hata hivyo, nimeongea naye kwenye simu kasema kesho anakuja.
Kesho anakuja. Saa ngapi?
Aliniambia atanipigia simu.
Sitanijulisha mapema.
Sawa.
Ndio afande.
Ndio.
Habari za hapa?
Salama bwana, za siku.
Tunamshukuru Mungu.
Vipi ofisini huko?
Bwana ofisini salama.
Ndio.
Tumekumisi bwana muda mrefu.
Ah bwana, muda sana. Ni kweli.
Bwana.
Lakini nadhani sina muda mrefu.
Kweli?
Narudi ofisini.
Ah bwana we, tena kule tushakuwa tena tumekuzoea tuwaone kwenye kahawa. Nishazoea ndugu yangu pale na mimi niko hapa tunakunywa kahawa. Sasa ile sasa hivi haipo.
Ndio hivyo, unajua tena kutokana na majukumu tulionayo, majukumu yetu, unajua kazi zetu ni ngumu.
Kweli kabisa.
Lakini pia nimekuita, kuna jambo muhimu kwamba yule mtuhumiwa tulikuwa tunamtafuta yule, kesho anakuja hapa.
Yule binti.
Kesho anakuja hapa. Kwa hiyo kesho nikiwapigia simu tu mje haraka sana ili tumkamate.
Sawa. Na labda atakuja kwa muda gani?
Bado sijapata kwenye hilo eneo la muda, sijapata. Lakini nitakapopata pia taarifa ya muda nitakujulisha mapema.
Ili mkuu limekaa vizuri.
Sawa.
Nafahamu unafahamu kwamba kikosi kazi chetu kinavyofanya kazi.
Ndio. Sina mashaka kabisa na hilo. Sina mashaka.
Basi hilo halina shaka.
Sawa. Mimi nakuaminia sana.
Unajua mimi nilitegemea labda hautapajua. Maana ningekuwa mimi hapo
Mji wa kwetu napoteaje? Yaani hapa kona zote mkiniingiza ni. Yaani mimi hakuna eneo ambalo silifahamu mji huu. Chocho zote mimi naingia.
nisingeongea. Lakini ningekuwa mimi unanipigia simu unanielekeza kama vile, basi mimi
Kajasho.
Najua lazima ungepotea maana wewe mzito sana kuelewa. Vipi? Hapa ndo unapoishi?
hapa ndo ninapoishi mimi hapa na shemeji yako. Pazuri.
Lakini mdogo wangu una tabia mbaya. Umetoka mkoa. Eh? Ushinda hata kuniambia dadako?
Sasa mimi nimekupigia simu, ndio nimekupigia simu jana bwana.
Haijalishi, lakini lazima ungenipa taarifa kabla hujatoka kwamba dada, mimi nakuja mjini. Yaani umekuja hata kuniambia umekaa, yani mpaka umenikumbuka, yani siku za mbele kabisa ndio unanipigia simu. Huyu naye mfanyakazi wako?
Dada, huyu ni mume wangu.
Kwa hiyo kuniambia huyu ndo shemeji yangu mimi. Mdogo wangu acha kunichanganya.
Vipi dada, wakati nakuelekeza?
Mimi huyu namjua mdogo wangu. Ninamjua vizuri au umechanganya? Mume wako katoka, umeamua kumuonea huruma huyu mtu ukampa nguo za mume wako avae.
Hapana dada, yaani hapa nyumbani naishi mimi na mume wangu, hakuna mfanyakazi wala mtu mwingine yoyote.
Ah, hapana, usinitanie mdogo wangu. Kwa hiyo wakati unakuja kijijini unalia, na kufariji.
Ulikuwa unamtolea machozi huyu? Ni chokoraa huyu mdogo wangu, mimi namjua.
Dada unanikosea bwana. Mume wangu mimi sio chokoraa.
Sikukosei. Nyamaza bwana, huyu ni chokoraa, mimi namfahamu. Kwa nini unanibishia mimi mdogo dada yako?
Dada, hebu elewa basi. Huyu ni mimi nampenda jamani.
Umemwonea huruma mfanyakazi wako ikaamua kumpa nguo za mumeo.
Hapana. Yaani humu ndani hatuna mfanyakazi yoyote zaidi yangu mimi na mume wangu.
Wewe mimi huyu namjua. Kwanza hana mapigo ya namna hii bwana. Eh?
Habari saizi.
Salama.
Naitwa Afande Rogers kutoka kituo kidogo cha polisi. Mko chini ya ulinzi.
Nyosha mikono. Nyosha mikono juu. Piga magoti.
Piga magoti nini?
Piga magoti.
Wewe.
Piga magoti.
Piga magoti ya kazi gani?
Piga magoti.
Hebu sema kwanza.
Unamuonea dadangu sasa jamani.
Hapana, wamuonei, wale ni askari.
Dadangu hajafanya kitu dada.
Wale ni askari baby. Salama.
Afande, wala usiogope. Asante kwa kutusaidia kumkamata mtuhumiwa.
Okay, asanteni sana, kazi njema. Kwa hiyo pale yuko katika mikono salama, amechukua wale ni askari. Kwa hiyo tuamini, tunaturidhike kuwa yuko kwenye mikono salama. Kama kuna taratibu nyingine, kama kutakuwa na dhamana iko wazi, basi tutafuatilia. Njoo baby, tupumzike.
Lakini baby.
Wala usihofu, usihofu. Na jaribu, hebu tuliza, relax. Usikie? Usiwe.